Changamoto hii labda wakati mnaanza sasa, this time tunataka kuget serious, lakini mimi ndo niko kwenye ile sasa, yeye akuleta shida kwamba labda hapana, mambo yanaweza yakawa mengi na nini.
Of course ugumu ulikuwepo kidogo, lakini haukuwa ugumu. Ni ile namna ambavyo yeye alivyokuwa anataka. Yani hajaja kwangu kupoteza muda au kumchezea, kumharibia, yani haikuja kwa staili hiyo. So kwangu haikuwa pia ngumu kwa sababu nilikuwa tayari kutaka mtu ambaye ninahisi tutakuwa tunaendana au tunaelewana, tunaongea lugha moja. Japo huo wivu au situation kwamba ikitokea hivi, yani kawaida, isipokuwa tu wivu upo sana kwake. Lakini haikuwa issue sana kwa sababu mwanamke lazima awe na wivu, lazima kidogo hivyo, lakini haikuwa issue sana kwetu.
Nadhani ni wewe kuplay part kumwaminisha zaidi.
Yes, kumwaminisha kwamba hey, mimi nipo kwa ajili yako pia. Yeah.
Haya, umetugusia hapa katikati hapo ukasema wakati ambao hauko na yeye hapa kwenye separation, kuna vitu kadha wa kadha ulivipitia. I believe wewe ulikuwa na mambo mengine na hata alikuwa na mambo mengine.
Sure.
Can we share at least a little bit? Maybe kati ya hizi relationship ulikutana nazo hapa katikati, kuna moja ambayo ilikusumbua kidogo ikakustress? Hakuna wakati ulifika ukasema aisee, mapenzi hapana, mapenzi. Iliwahi kutokea hiyo moment?
Huo ni kawaida katika mahusiano, lakini sasa sitapenda kuliongelea kwa sababu tayari inabidi niheshimu mtu ambaye nilikuwa naye awali, sikuta na mtu wake na vitu kama hivyo, na mimi tayari nisha move on na mtu wangu.
Kuziweka wazi. Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo sitapenda kumuongelea, lakini ni zile tu katika harakati za kukua, za kujitafuta, za kujifunza, za kujua, maana kuna muda unaweza ukapitia vitu ndio unajifunza kwamba oh, hili baya, hili sio, hili zuri. So baadaye ikitokea nafasi ukapata mtu mwingine, unabidi uheshimu hilo, na pia naamini hata yeye ambaye nimempata labda ashapitia situation, unajua kwa hiyo ukija tu ukikua unakuwa na choice. Mimi natamani kupata mtu aina hii ili tuende sambamba. Yes.
Wifi yetu ni mtu wa namna gani? Ni mwanamke yukoje, mpole? Wewe unaweza kumdescribe vipi mke wako?
Mke wangu bana, kwenye macho ya nje ni mpole sana, mpole, mtaratibu, lakini ni mtu ukikaa naye sasa, mimi kwangu ni mtu wa story sana, mchangamfu. Ila mimi mke wangu unajua ni Mjita eh? Yule amechanganya baba Mjita, mama mtu wa Tabora, Mnyamwezi. Kwa ana kaujita chake akipanikigi kwa
Ukali fulani hivi upo.
lakini she's very smart. Lakini hana shida na mtu, yani mwanamke na nusu.
Kuna mahali ushawahi kusumbua hivi, wow, unazingua, ukiendelea hivi italeta shida?
Of course hizi zinatokea hizo moja mbili, lakini ni ile tu katika hali ya kujengana, lakini smart sana. Ni nachompenda ni namna ambavyo ananisikiliza na vile ambavyo ananiamini. Yeah, kwa sababu katika mahusiano yetu hapo katikati ilikuwa kwamba okay, baadhi ya rafiki zake au watu wake wa karibu, are you sure uko na Saidi? Yaani unamwamini? Hizo yes, aliniamini tangu hapo, yani kabla, yani hatujataka hata kufikia huko.
Okay.
Kwa hiyo ninamheshimu kwenye hilo na pia nampenda sana kwa sababu ni mtu ambaye ananipenda sana.
Vipi kuhusu hao mama?